Pia anaona kama shughuli yake na imeshia hapo.
TP.
TP ingawa anaongoza 1-0, lakini kwa mechi nilivyoona jana
Ndio. Shughuli pia
shughuli yake na yeye
Mnyama Simba, shughuli imeishia hapo kwa mujibu wa mzee wa Jambia pamoja na kamanda GEOF LEA, maana wote mmezungumza kwa pamoja hilo.
Tena mimi naenda mbali zaidi. Kama tungekuwa
Endelea kupiga mwingi na eti penalty ilinyimwa
kwangu mimi niliona penalty ya wazi kabisa. Henock Inonga alimkata. Kama unakumbuka penalty na issue at hand ni kwamba Henock Inonga alikuwa nyuma ya yule jamaa.
na mitaa maeneo ya hapa.
Yule jamaa ndo alikuwa anamiliki mpira. Yaani mpira ulikuwa kwenye himaya yake. Kwa hiyo kulikuwa hakuna njia Enoch anaweza kumzuia yule zaidi tu. Kwa hiyo hata kama alimgusa minimum, yani maana yake unajua kuna ile hoja mashabiki ikiwa dhidi yetu tunasema aliguswa kidogo tu. Foul haija specify kwamba lazima uguswe vikubwa.
hakuna kidogo kikubwa, mgusano ulikuwepo.
Umeelewa? Ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo Ahly walitengeneza nafasi, lakini ukiachilia mbali nafasi hizo ambazo within dakika 25 za mwanzo, shambulizi la kwanza Simba wanafanya ilikuwa kwenye dakika 28.
Ndio.
The first attempt ya goli, yani serious attempt, ilikuwa ni dakika 28. Sasa kama unacheza namna hiyo nyumbani kwako, hii si dalili nzuri. Na mind tumezoea kumuona Ahly anakuja hapa anafungwa, ujue. Tumeshuhudia Ahly anafungwa hapa mara tatu. Kwa hiyo game ilikuwa ni nyepesi kwa Ahly, ukiondoa zile nyakati ambazo pia Ali Salim kipa nilimuona alikuwa na save tatu key kwenye mechi. Kulikuwa na last ditch tackle ya Che Malone mwishoni kabisa. Kwa hiyo ukiachilia mbali magoli mawili ambayo Ahly walifunga, niliona Ahly wakienjoy mchezo, wakicheza kulingana na strategy waliojiwekea, kwa sababu Ahly wanafahamu Simba ni timu ambayo inapenda kucheza mpira yao, ambaye ni yule natural defender. Maanake unajua defender, pamoja na kwamba siku hizi defender unatakiwa kuwa unapenda kuchezea mpira,